Kwa hiari mama Miriam, nimekukosea, nisamehe. Miriam hafai kunipeleka mambo mengi, anafaa tu anisamehe. Anisamehe mara 70 mara 7 kama namwendea. Msamaha namba 2. Biblia inasema ndugu yako akikukosea, ndugu yako akikukosea na uwe upate usike ya kwamba ni makosa yamekufinya wewe, toka peke yako uende kumwambia ndugu yako umenikosea, nimehisi uchungu. Asikubali asikubali, wewe toa maneno yako umwambie.
Mwachilie.
Hata mke namba 2 nasema akikataa, chukua mwingine, watu wawili watatu, mashahidi wako, mrudie tu, umwambie nakuja mara ya pili kukuomba msamaha. Akikataa mara ya tatu, peleka ujumbe huo kanisani, kama wewe ni mtu wa kanisa. Kama si wa kanisa na yeye si mtu wa kanisa, huwezi kupeleka kanisa moja. Hii ni kama kwa Israeli nyote, leta mambo yako Israeli. Na kama yako kanisa ingine au dini nyingine, peleka, kuna mahali mnakutania, si assistant chief yako, uende pale na hao watu wampeleke kusaidia kupeleka ripoti kwa kanisa au kwa chief. Akikataa, Biblia inasema umwache awe kama mtu wa mataifa.
Wa mataifa.
So huwezi kusema kwa sababu unadai mtu akuletee aje kuomba msamaha ndio itakubalika. Ukifa kabla wewe hujamwendea, wewe pia utahukumiwa.
Tumwendee.
Umwendee. Kama umeudhika, na kama hukuudhika, mbona uende? Si unaenda kwa sababu umeudhika. Na kama hukuudhika, kama umejifunza mambo ya Yesu, hutaudhika, hata hutaenda, utakuwa tu free.
Uko free.
Kwa sababu amekukosea, lakini wewe hukuweka kwa moyo, wewe uko free. Lakini kama imekukwaza, ni lazima uende. Jebet, nikujibu ama bado? So huna excuse, ukosewe, usikie uchungu, uhisi uchungu, wewe una jukumu kama Chebet kumwendea. Na unasema atakupiga ngumi. So unaenda watu wengi utazungumza. Alafu ya pili, hata unaweza kumaliza hivi vitu yote siku moja. Umwendee, umwambie naomba msamaha John Mark. Akikataa, kuisha msikuja naye. Huyu naye John Mark asamehe huyu bwana. Anaweza kufanya hivi vitu yote mara moja. Na ukitoka pale mnaweza hata kwenda. Unaweza kwenda na watu, mara ya kwanza wewe uzungumze. Akikataa, hao marafiki zako si watazungumza kwa niaba yako. So you can use same moment ya kumaliza mambo mawili. Hapana siku nyingine, tena siku nyingine hapana. Unaweza tu wakati huo unaenda mnisindikishe kwa fulani, ndilo nimeogopa atakupiga, mnisindikishe, alafu anaomba. Akutusi wakisikia watakusaidia, utamwambia huyu amekuja tu kuomba. Ukikataa basi bebana na hao, unaenda kuambia sasa kwa kanisa ama unaenda kuambia wale wakubwa wengine kwa area, alafu sasa mambo inaisha. Nimekujibu mambo haya yote iko na majibu kwa Biblia. Yes, swali lingine? Yes.
Mimi baba naomba msamaha kubwa sana kwa kukosa kujua kiini cha ukuhani ya ndani. Ndio mimi naweza kuingia kwa dhambi kwa sababu ya wale watu wanafaa kuingizwa kwa ukuhani, alikuwa mimi anakosa kujua kindani yake, lakini leo hii nakisapata kiini chake kutoka kwako mwenyewe. Naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tena kwa Mungu wa Daudi, tena kwa mbele yako.
Mungu akusamehe. Nimekuwa nikizungumza naye kwa gari. Hata unaitikia ndio, ndio. Sasa hapo unaniruka.
Naomba msamaha sana.
Sasa naomba msamaha.
Okay, nimekusamehe.
Asante.
Nimekusamehe. Najua umefanya hiyo kwa ajili ya wengine ambao mko hapa mnanung'unika. Yeye amesimama kwa niaba yenu. Bwana asifiwe.
Asante.
Umefanya mzuri.